Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwenye maisha wanasema kwamba ukifunga mlango mmoja unafunguka mwingine. Hivyo ndo ambavyo baadhi ya watu wanasema hivyo, kwa sababu tu ya experience ambayo wameipata kutoka kwenye maisha, kwamba kuna time ambayo mlango mmoja unafunga unafunguka mlango mwingine wa mafanikio. Hivyo ndo ambavyo iko pia. Bwana mwanadada Hamisa Mobetto, baada ya kuwa ni wiki ambayo ametrend sana kwa sababu ya zile voice note ambazo zilivuja kwenye mtandao wa kijamii, na inavyosemekana alikuwa anaongea na mganga, kwa jinsi ambavyo imesambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii na kuwa story kubwa sana. Sasa moja ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba leo ni usiku wa mashindano ya Miss Tanzania 2018, na hii ni mpya kabisa by the way, ndio maana ikaitwa New Miss Tanzania, na baadhi ya watu walikuwa hawajajua kwamba ni nani ambaye anaweza akawa moja ya watu ambaye anasimama kama jaji. Pia nimeona amepostiwa picha ya mwanadada Hamisa Mobetto. Nafikiri huu ni moja ya watu ambaye atakuwa jaji kwenye huu usiku wa leo, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimuona bila kujua kwamba Hamisa Mobetto ni nani, katoka wapi kwenye tasnia hii hapa ya masuala ya urembo na mitindo. Na kupitia kurasa za kijamii au mitandao nimeona watu wameanza kupost picha yake ambayo inaonyesha ni cover ambayo inamuonyesha kama ni moja ya watu ambao atakuwepo kwenye usiku wa Miss Tanzania. Na kupitia page ya Clouds Media Group nimeona wamepost pia hiyo picha na kusindikiza na caption ndefu ambayo inasema Hamisa Mobetto safari yake ya urembo ilianza mwaka 2010 ambapo alifanikiwa kuwa Miss XXL Back to School Bash ambayo iliandaliwa na kipindi cha XXL kutoka Clouds FM. Mwaka 2011 Hamisa alishiriki mashindano ya Miss Dar Indian Ocean na alifanikiwa kushika nafasi ya pili. Pia mwaka huo huo alikuwa mshindi wa pili wa Miss Kinondoni na kufanikiwa kuingia kwenye nusu fainali ya Miss Tanzania mwaka 2012. Hamisa alishiriki kwenye mashindano ya Miss University Africa na kuingia hatua ya 10 bora, na baada ya hapo ameendelea kuwa gumzo kwenye masuala ya fashion. Na siku ya leo pale JNCC atakuwepo moja ya washereheshaji ili kuandika wote historia ya New Miss Tanzania 2018. Hicho ndo ambacho alikiposti Clouds Media Group kupitia kurasa yao ya Instagram. Na baadaye niliona mwanadada ambaye ni mmoja ya watu ambao ana ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mwanaharakati Mange Kimambi aliweza kurepost hicho ambacho imeandika Clouds Media Group na kuandika, Mungu akikupandisha hakuna binadamu akukushusha. Akamention Hamisa Mobetto, keep wearing your crown like the true queen that you are. Don't let nobody shake you, stay strong. Akimaanisha kwamba Mungu amempandisha, so hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumshusha, so aendelee kuvaa hiyo crown yake kwa sababu yeye ni moja ya mamalikia kweli. Lakini pia amemalizia na hashtag ya Tanzania Sweetheart, hashtag ambayo ilikuwa inatumiwa mara nyingi sana na mwanadada Wema Sepetu. Kama utakumbuka juzi wakati na Sekeseke yeye pamoja na Mange Kimambi, Mange alisema kwamba mwanadada Wema Sepetu hadeserve kabisa kuwa na crown hiyo ya Tanzania Sweetheart, bali Hamisa Mobetto ndo ambaye ana deserve hiyo crown ya Tanzania Sweetheart. Hicho ndo ambacho amekirepost Mange Kimambi kupitia kurasa yake ya Instagram, na kinaonyesha kimewafurahisha baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii. Karibu 90% ya watu ambao wamecomment wamefurahia baada ya kuona mwanadada huyo Hamisa Mobetto amepata nafasi ya UMC kwenye usiku huo wa New Miss Tanzania 2018. Unafikiri kwa nini wamempa nafasi Hamisa Mobetto? Ana deserve au ni kwa sababu ya kuwa moja wa watu ambao ametrend hii wiki, kwa hiyo akaona sio vibaya pia wakipita naye ili kutengeneza mvuto zaidi? So dondosha comment yako sehemu ya comment, then taruka na comment yako.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.